Tarehe 30 Desemba 2022 bondia Hassan Mwakinyo anarejea ulingoni dhidi ya bondia Peter Dobson ambaye ni raia wa nchini Marekani kuwania ubingwa wa WBC International Super Welter katika pambano ambayo itafanyika katika uwanja wa Mao Zedong huko visiwani Zanzibar. Kumbuka bondia Hassan Mwakinyo atapanda ulingoni katika kisiwa hiko ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kabla ya kupigwa marufuku kwa mchezo huo kwenye miaka ya 60 hivi baada ya mapinduzi kutokana na agizo la rais wa kwanza wa taifa hilo hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Na hii ni mara ya pili kufanyika kwa pambano la mkanda wa ubingwa kutoka World Boxing Council, yani WBC, ambapo mwaka 2020 Twaha Kiduku alifanikiwa kushinda mkanda wa ubingwa wa WBC Silver dhidi ya Mthailand Sirimongkon Ramthuan, lakini hakuweza kuthibitishwa kwa kuwa alikosa kutimiza vigezo kutoka WBC. Sasa Mwakinyo anaweka rekodi ya kuwa bondia wa kwanza kucheza mkanda wa ubingwa huo katika kisiwa hicho cha Zanzibar na kucheza pambano hilo kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec. Sasa hapa na kufahamisha yale ambayo unatakiwa kufahamu juu ya bondia huyu kutoka nchini Marekani, Peter Dobson. Kumbuka bondia huyu ni mzaliwa wa Bronx huko New York Marekani na ana uraia wa Marekani. Ana umri wa miaka 32. Ana hadhi ya nyota 3.5. Ameshapambana jumla mapambano 16 huku akishinda mapambano yote 16 na 9 akishinda kwa KO. Ni bondia nambari 20 katika uzito wa Super Welter huko nchini kwao Marekani kati ya mabondia 316. Kidunia ni bondia nambari 44 kati ya mabondia 1951. Bondia huyu hivi karibuni pia alisimulia historia ya maisha yake, na hapa namnukuu: nilikuwa naelekea kwa kweli kuuza madawa ya kulevya. Nilitaka kuuza madawa ya kulevya, alisema bondia huyu na kuendelea. Nilikuwa nafikiria kwamba hilo lilikuwa jambo zuri zaidi kuwahi kutokea katika maisha yangu. Watu wengi wazee walikuwa wakiniambia mambo mabaya kila wakati. Kwa hivyo kila wakati nilifikiri kwamba nitalazimika kufanikiwa kama bondia au nitaishia kuwa muuzaji wa dawa za kulevya. Lakini Dobson alichagua njia sahihi ya kuwa bondia. Akiwa bondia wa ngumi za kulipwa, amefanikiwa kuweka rekodi mbalimbali katika uzito wake na amekuwa na malengo mbalimbali. Ndondi haikupaswa kuwa mbali na maisha yangu. Baada ya kuwachapa wapinzani ulingoni, anaendelea kuwa na matumaini ya kufanya vizuri kwa hapo baadaye. Lakini pia bondia huyu alikuwa na mawazo ya kucheza mpira wa kikapu. Nilikuwa nikicheza mpira wa kikapu sana. Nilicheza mpira huku New York kabla ya kupigana ndondi. Jambo hilo nilikuwa nalipenda sana na ndicho kitu changu cha kwanza nilichokuwa nakipenda. Peter Dobson mwenye marafiki wengi ambao wengi ni maarufu kwa hivi sasa, akiwemo mchezaji wa zamani wa NBA Stefano Marbury, Mark Jackson, Rod Strickland na wengine wengi. Dobson kama kijana wengine wengi wenye matatizo katika eneo alilokulia, huenda alikuwa na kipawa cha kutosha kuona ndoto zake zikitimia, lakini hakuweza kuzitilia mkazo wa kutosha katika ngazi inayostahili. Alihitaji kuingia darasani zaidi. Shuleni nilifeli masomo yangu mengi, hivyo sikuweza kubaki katika timu ya mpira wa kikapu. Sikuweza kubaki katika timu hiyo, ilikuwa ni swala baya sana kwangu, lakini nilikuwa nafanya mazoezi ya kutosha ya kupigana kila siku, alisema Dobson. Bondia huyo pia aliendelea kwa kusimulia historia ya baba yake akisema kwamba baba yangu alijulikana sana huko Bronx. Alifariki dunia nikiwa na wiki moja tu, lakini watu waliniambia kila mara jinsi alivyowatia hofu watu wengi. Vijana wengi walianza kuniambia kwamba tuna utu sana. Kwangu mimi sikutaka kabisa kuchukulia jambo hilo kama pongezi, kwa sababu nilijua kabisa hilo lingenipeleka wapi. Mabadiliko katika maisha yake ndivyo Dobson alitaka yawe, na hilo ndilo alilofanikisha. Bado alikuwa mtoto mdogo mwenye hasira nyingi na asiyeweza kutimiza ndoto zake za kucheza mpira wa kikapu, kitendo kilichompelekea kuwa na hasira. Dobson alieleza ndoto zake sasa akazielekeza katika ngumi. Nilianza kucheza ngumi nikiwa na umri wa miaka 16. Shangazi yangu alikuwa na gym karibu na nyumbani kwake, hivyo mimi na binamu yangu tuliamua kuanza kwenda gym. Kundi zima la marafiki zangu walikuwa na mimi, lakini wote waliacha. Ni mimi peke yangu ndiye niliendelea. Nilifurahia sana hadi jimu ambayo ilikuwa na kawaida ya kwenda ilifungwa. Kuanzia hapo sikuwa na uhakika wa kufanya na kuendelea na mchezo ngumi. Kulikuwa na gym chache ambazo hazikuwa mbali sana, lakini nyingi zilikuwa chafu.
na sikupenda vibe iliyokuwepo katika jimu hizo. Kwa bondia, ukumbi wa mazoezi ni jambo muhimu, na alifanikiwa kufanya upanuzi wa nyumba yake na alipata jimu bora zaidi, na iliweza kumchukua muda kidogo tu kwa kuwa ilikuwa karibu zaidi. Ilionekana kana kwamba Dobson angelazimika kukaa katika ukumbi wa mazoezi chakavu, lakini badala yake alipata jimu moja ambayo ilimfaa zaidi. Hard work work ni msemo unaohusishwa na Southbox, ukumbi wa mazoezi ya viungo ambao unaendeshwa na bondia maarufu wa zamani Eric Kerry na unaopatikana huko Bronx. Inamaanisha kwamba hiyo ilikuwa ni rahisi kwake. Alifanya kazi ngumu akiwa hapo na matokeo yalikuwa mazuri kwa kuwa alifanya kazi kwa bidii zaidi basi katika ukumbi huo wa mazoezi. Kauli mbiu hiyo ilikuwa ni tafsiri ya kioo cha jinsi Dobson alivyojiona. Ilikuwa ni tayari kuweka kazi zote muhimu. Alihakikisha anafanikisha malengo yake. Alihakikisha anakuwa bora zaidi katika jimu hiyo ya mkongwe huyo Eric Kerry, na ilikuwa ni jimu ya moto zaidi kwa kuwa alipata mazoezi mazuri na makali yaliyomnoa zaidi. Uhusiano wa Dobson na bondia huyo wa zamani Kerry umegeuka kuwa kitu kilichoenda mbali zaidi katika ndondi. Nilikuwa mpweke moyoni, lakini Kerry amekuwa mtu wangu tangu siku ya kwanza. Mara tu nilipokutana naye alihisi kama tulijuana kitambo. Alikuwa mtu mzuri sana, alinionyesha upendo mwingi, anakaribia kuwa kaka mkubwa kwangu. Akiwa na nyumba yake mpya huko Southbox, Dobson amekuwa na mwanzo mzuri wa maisha yake ya ndondi. Kama bondia alishinda mashindano ya Golden Glove na ana mashindano mengi tu, na amefanya vizuri mpaka hii leo kwa kuwa hakuna pambano ambalo amepigwa mpaka hivi sasa. Dobson anasema nataka kuwa bingwa, nataka kuwa bingwa wa dunia baada ya mapambano machache zaidi, labda 4 au 5. Ninajua kuwa ninaweza kushindana na mtu yoyote kwa hivi sasa. Kila mtu amekuwa akiniambia kuwa nina talanta, lakini shida yangu imekuwa hali yangu. Nimefanya kazi kwa bidii katika vizingiti na changamoto nyingi, hivyo ninaamini kuwa nitakuwa bora katika udhani wangu, alisema bondia huyu. Nimepata nafasi ya kufanya mazoezi katika ukumbi wa TMT huko Vegas, lakini pia nimefanya mazoezi katika jimu ya Freddie Roach pia. Kwa hivyo nimekuwa kila mahali. Ninachohitaji ni fursa tu. Dobson anaelewa kabisa kwamba atalazimika kuendelea kufanya hivyo kwa bidii kwa nafasi yake ya kuonesha kile anachoweza kukifanya katika majukwaa ya ngumi. Nataka kupigana na Adrien Broner, huyo ndiye ninayemtaka zaidi. Tulicheza katika mazoezi katika jimu ya Mayweather miaka michache iliyopita na kila mtu aliona kuwa nilikuwa nikifanya vizuri. Ilikuwa ni sparring nzuri sana, ila alichonikera ni kwamba aliweka clip katika Instagram za yeye kunipiga na kuonyesha zaidi yote yaliyofanyika. Ilinifanya nionekane kama alikuwa akinipiga tu katika jimu. Kwa hivyo Adrian ndiye nambari 1 katika orodha ya mabondia ninaotaka kupigana nao. Ni nini hasa kinachomsukuma bondia huyo kutokuwa na hofu na kujaribu kuwa bondia mkubwa zaidi? Anaendelea kwa kusema, kila nikiangalia ulingoni huwa naogopa, lakini inanifanya nipigane zaidi. Hofu nilionayo inanifanya niendelee kuwa na motisha, lakini pia wanangu Eli, kabla ya kuwa naye sikufikiria kwamba ningeweza kupata motisha zaidi, lakini mara tu alipozaliwa hamu yangu ya kuwa mkubwa na motisha yangu ilikuwa kubwa zaidi. Sio tu mtoto wake aliyezaliwa ambaye humfanya Dobson kuwa na motisha, hata baada ya miaka mingi bado anakumbuka kila neno baya ambalo kila mtu alisema juu yake alipokuwa akikua. Kuwathibitishia kwamba wale waliokuwa wanamsema kwamba walikuwa wamekosea, Dobson anaendelea kujituma na kuwa bora zaidi. Watu wengi waliniambia kwamba nisingeweza chochote. Nataka kuwa mtu nitakayefanya vizuri katika kizazi kipya kwa njia sahihi. Kuwa bingwa wa dunia na kupata pesa nyingi ni muhimu kwangu, lakini pia ni kuwatia moyo vijana na kuwaonesha kwamba wanaweza kufanya chochote wanachotaka kufanya katika maisha, alisema Peter Dobson. Nini mtazamo wako juu ya kile ambacho anakisimulia bondia huyu Peter Dobson ambaye atakwenda kupigana na bondia Hassan Mwakinyo tarehe 30 kule visiwani Zanzibar katika uwanja wa Mao Zedong? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia message au kutu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.